بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka 1443, mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul, tuendelea kuzungumzia huququl abna, haki za watoto. Na katika haki za watoto tulifikia alhaqu alhadi ashar, haki ya 11, alhirsu ala tarbiyati as-saliha lilabna, mzazi kuwa na hirs na pupa ya kumlea mtoto wake tarbia nzuri, malezi mazuri. Na tueleza yale yanayofungamana na haki hii ambayo yaingia chini yake kama alivyotaja mwandishi, al-inayatu bita'lim al-abna'i wa tafqihihim. يقول الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى: العناية بتعليم الأبناء وتفقيههم. Katika yale yanayoingia chini ya kuwalea watoto malezi mazuri ni kulishughulikia vilivyo jambo la kuwapa elimu watoto na kuwafahamisha dini yao. قال: حرص الوالدين على تعليم الأبناء العلوم النافعة سواء كانت في اللغة أم الفقه أو في الفقه في الدين ونحوه، هو من أهم عوامل التربية النافعة التي يظهر أثرها الطيب عليهم. Mzazi kuwa na pupa katika kuwafundisha watoto wake elimu iliyo na manufaa na wao, iwe sawa ni kuwafundisha ilmu ya lugha, maana wakafahamu lugha ya Kiarabu na wakaielewa, au iwe ni katika fiqh, kufahamishwa dini yake, na mfano wa elimu kama hizi ambazo zina manufaa, ni katika vigezo vinavyosaidia sana katika malezi ya yule mtoto yaliyo na manufaa na yeye, ambayo hudhihiri athari nzuri sana kwa yule mtoto baada ya hapo. Kwa yule mtoto kulelewa kwa ilmu ya dini husaidia katika kumtengenezea mustakbali mzuri mtoto kama yule hapa duniani na kesho akhira. Wadhālika kalati, kisha akaeleza namna ya kuwa na inaya katika kumfunza huyu mtoto. Jambo la kwanza, al-inayatu bilwajibati qabla al-bulugh, yule mtoto kufundishwa yale ambayo ni wajibu juu yake kuyafahamu kabla ya kubaleghe. Kama yakulu al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ala al-abi ta'dibu waladihi, Ni jukumu la wajib juu ya mzazi kumfunza adabu mtoto wake. Ni jukumu la wajib juu ya mzazi kumfundisha adabu mtoto wake. Wa ta'limuhu ma yahtaju ilayhi min wadhaif ad-din, na kumfundisha kile anachokihitajia yule mtoto katika nyadhifa za dini, swala, tahara, maana afundishwe namna ya kutawadha, afundishwe namna ya kuoga janaba, afundishwe tayammum, afundishwe swala yaswaliwa vipi, somo yake, yale mambo ambayo ni ya msingi kwake muhimu, yale afundishwe. Wa hadha wajibun qabla bulughi as-sabi, na haya tuliyoyataja hapa wasema ni wajib kabla ya kubaleghe kwa yule mtoto, ni wajib juu yake kufunzwa, na wajibu huu ni wajibu wa mzazi. Imma awe atamfundisha mwenyewe, ikiwa hawezi yule mzazi basi asaidiane na yule ambaye aweza kuwafundisha wale watoto, kama ilivyo leo wazazi wapeleka watoto wao katika madaris waende wakasomeshwe. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuanza kumfundisha mtoto yale ambayo ni wajibu juu yake kabla ya kubalighi. Jambo jingine, al-inayatu bil adab ash-shar'iyya, kushughulikia jambo la kumfundisha mtoto adabu za Kiislamu. Min husni at-taamuli wa karimi al-akhlaqi wa maali as-sifat, kumfundisha kuamiliana na watu na kutangamana na watu kwa uzuri, na kadhalika tabia nzuri, tabia njema na sifa nzuri ambazo mtoto atakikana ajipambe nazo. Qala al-Munawi rahimahullah, kama anna liwalidayka alayka haqqan kadhalika liwaladika alayka haqqan, kama vile wazazi wako wana haki juu yako, kadhalika watoto wako pia wana haki juu yako wewe mzazi. Qala ay huquqan kathira, bali haki nyingi sana. Minha, miongoni mwa haki hizo, ta'limuhum al-furud al-ainiyya, kuwafundisha wale watoto yale mambo ambayo ni faradhi kwao wao, faradhi juu ya kila Muislamu, fardhu ain, kama sala, saumu na mengineo katika yale mambo ambayo ni ya wajibu. Wa ta'dibuhum bil adab ash-shar'iyya, na hii ndio mahali shahid katika maneno yake, na kuwafundisha watoto adabu za kisheria. Kwa jambo la pili ni kuwafunza watoto adabu. Hili mwanangu sio sawa kulifanya, hili ndiyo sawa. Akija mgeni fanya hivi na hivi na hivi. Watu wazima amiliana nao kadha wa kadha wa kadha. Ukiwa na wenzako fanya hivi. Hizi adabu afundishwa polepole, adabu moja baada ya nyingine. Na hili jambo usidhanie kuwa laweza kuja kwa usiku mmoja tu, yaani ukimwambia hapo hapo ashabadilika. Ni jambo lahitaji muda baada ya muda kumkariria yule mtoto mpaka azoee, afahamu umuhimu wa adabu hizo anazomfundisha. Jambo jingine, al-inayatu bitaqwimi alsinatihim. Na hili hapa kuna upungufu mkubwa sana, kuwa na inaya ya kuunyorosha ulimi wake. Na hapa tukizungumza kuunyorosha ulimi wake, yaingia pia ile lugha anaozungumza yule mzazi. Bimaana awe yule mtoto atazungumza lugha ya sawa sawa, asiwe atatia lugha za kihuni huni katika mazungumzo yake, kama ilivyo leo. Kwa mfano, tukizungumzia lugha ya Kiswahili, kile Kiswahili cha sawa kabisa, wengi katika vijana wetu hata Na hapa nikizungumzia nazungumza huku pwani ambako ndio Kiswahili kimeenea. Utawakuta wazungumza Kiswahili cha balaa sana, mpaka ikifikia mtu kuzungumza kile Kiswahili chenyewe aonekana kama ameleta kituko. Na hili laja mpaka katika diayat leo ambazo advertisement zilikuwa zikitumia lugha sanifu ya Kiswahili, leo pia zimekuwa zazungumzia zatumia lugha chafu chafu hizi za kuokota okota, mpaka mwisho hawajui Kiswahili. Siku moja mmeona bango hapa bridge pale limebandikwa lasema, je, ushatia Blue Band kwenye ugali yako? Ugali yako salala. Alafu labandikwa bango kubwa, kila anayepita asoma. Sasa yule mtoto kesho atakuja, ugali yako tayari ugali yako. Ndio Kiswahili kimewekwa. Mpaka sasa ukija ukizungumza kile Kiswahili chenyewe sasa onekana wewe ukuja na mambo mengine hakieleweki. Ndio ukweli ulivyo, hatukifahamu kisawa sawa. Na wewe sikiliza lugha ya vijana, utashangaa mitaani wanavyozungumza ile lugha ya kihunihuni. Mtoto atakana afundishwe lugha ya sawa sawa, kwa sababu kesho atakuja kusimama mbele ya watu wazima, kisha aje atie ule uhuni wake pale ndani. Na hii si katika adabu, si katika adabu kabisa. Wewe uonaje mtoto wako amekuja, kuna mtu mzima pale nyumbani, buda vipi buda, la haula wala quwwata illa billah. Azungumza na nani? Azungumza na mtu mzima ndani ya nyumba, kwa sababu si ndio lugha yao hiyo. Na kijana mdogo sio muita nani, Bwamdide, sio Bwamdide, lugha gani sasa? Kwa kumnyorosha ule ulimi akizungumza lugha kama hizi za kihunihuni, sawa sawa ni hivi, unaona, sawa sawa ni hivi. Na mambo mengi yameingizwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano leo si katika lugha ya Kiswahili, na haimaanishi kuwa eti Kiswahili hakuna lugha ya Kiswahili katika hilo, iko, ina mambo mingi sana lugha ya Kiswahili, lakini ndo salama. Sasa tuje kwa lugha ya Kiarabu sasa, ambao ndio muhimu zaidi. Pia hii lugha yatakikana yule mtoto anyoroshwe ulimi wake katika kuizungumza lugha ya Kiarabu. Laqad kana Ibn Abbas wa Ibn Umar radiyallahu anhuma yadribani auladahuma ala al-lahni fi al-lugha. Alikuwa Ibn Abbas na Ibn Umar wakiwachapa watoto wao wakikosea katika lugha ya Kiarabu, kichapa ili aunyoroshe ulimi wake. Lishiddati inayatihima bitaqwimi alsinati abnaihim lima fihi min naf'in 'adhimin lahum. Sababu walikuwa na inaya sana, ili jambo limewashughulisha kunyorosha ndimi za watoto wao, kwa sababu kuna manufaa makubwa sana yatapatikana. Kwa ikiwa mzazi kwa mfano yeye hajui lugha ya Kiarabu, basi pia hapa awe atachukua msaada kwa yule anayejua kuwafunza watoto wake ili waijue lugha ya Kiarabu, sababu lugha ya Kiarabu ni muhimu sana katika kuifahamu dini. Sehemu kubwa ya elimu ya dini iko katika lugha ya Kiarabu. Ni sehemu chache sana utapata kuwa vimefanyiwa tarjama vile vitabu vya lugha ya Kiarabu. Alafu tarjama yenyewe sasa pia ukija ukiisoma pengine uelewe sivyo, kwa sababu tayari ishakwenda kwenye lugha ya pili, si ile asli. Kwa hapa kuna umuhimu sana kwa mzazi kutaka msaada kwa wanaojua ili kumsaidia yeye katika kumfunza mtoto wake lugha ya Kiarabu. Muhimu sana. Na mzazi anayejua Kiarabu azungumze na watoto wake kwa lugha ya Kiarabu. Nyumbani zungumza kwa lugha ya Kiarabu. Si lazima uwe Mwarabu ndio uzungumze lugha ya Kiarabu. Maadamu waijua lugha ya Kiarabu, Zungumza na watoto wako nyumbani kwa lugha ya Kiarabu. Huijui basi wako waalimu alhamdulillah kwenye madaris, mpeleke mtoto wako akafundishwe, ni muhimu sana. Na hapa yaja kwenye madarasa, twahimizana walimu kutumia lugha ya Kiarabu katika kuwafundisha watoto, muhimu sana. Waweza kusema kuwa labda pengine hawaelewi, wataelewa baada ya mwezi, miezi miwili, wataelewa leo neno moja, kesho la pili, kesho la tatu, mwisho wataunganisha, mwisho wataanza kuelewa, mwisho wataweza kuzungumza pole pole tu. Kwani mtu akizaliwa yozungumza lugha gani? Akizaliwa tu, amezaliwa, azungumza lugha gani? Akisikia neno, mwisho mmoja kumuona yozungumza lugha ile ambayo yazungumzwa pale. Nani aliyemwambia hivi ndio inavyozungumzwa ile lugha? Asikia watu tu akizungumza na yeye pia akazungumza. Ama wewe uliketi wewe baba ukamwambia sasa huu ni mlango, hili ni dirisha na hii kadha. Yule mtoto kikulia iwasikia ule waitwa mlango, asikia hili laitwa dirisha, asikia watu wakizungumza. Na hivyo ndivyo wanavyokulia. Na lao kama kwa mfano angekulia ule mlango asikia waitwa maembe, angeuita maembe vile vile, kwa sababu ndio anakulia. Mtoto hukulia, hakuja duniani na lugha yoyote. Wewe ndio unayemfundisha kwa namna unavyozungumza na wenzako, asikia. Ndivyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Yule mwalimu akiwafundisha siku ya kwanza atakuja yule mtoto haelewi chochote, sababu si lugha yake pengine haja. Baada ya mwezi, miezi miwili, na hakika atakuwa yofahamu moja, mbili, tatu. Amemsikia yule mwalimu akisema hadha babun, akaelewa oh, mlango waitwa babu, na atranslate na lugha yake pole pole mpaka iwashika. Kwani wangapi wamekuja hapa pengine wanatoka nchi zao hawajui lugha ya Kiswahili. Hakuenda mahali akaenda akafundishwa ile lugha ya Kiswahili kwenye shule wala nini, lakini kule kuchangamana na watu akawasikia wakizungumza pole pole, akashika neno moja mbili, mwisho yazungumza. Kwa hiyo kwa walimu tujibidishe sana tunapoingia madarasani kuwafundisha watoto kutumia lugha ya Kiarabu, itawasaidia sana. Qala falmaqsudu huwa tarbiyatu al-abna wa tanmiyatu idrakihim, wa in adhhara al-abna'u at-ta'aba wat-tamallul. Malengo hapa ni kuwalea wale watoto na kukuza fahamu zao na elimu zao, hata akidhihirisha yule mtoto kuwa amechoka, mchovu, falaysa min salihihim an tar'afa qulubul walidain bihim, si katika maslahi ya mtoto kwa yule mzazi amemuona mtoto wake amechoshwa choshwa na jambo la elimu, akawa atafanya nini? Atamkatiza na kumuonea huu huruma, huu utakuja kumuumiza. Haina neno, basi usiende leo bwana, nasinzia sana baba, siwezi kwenda madrasa. Oh mwanangu, lala basi, lala. Kisha lala wewe upumzike, ukiwa tayari utaniambia tu. Mtoto amka pengine saa 4 saa 5, akiamka, basi time ishaisha, leo tutafanya siku yako ya kucheza. La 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 la, nachoka, fanya subra mwanangu, kwa maneno mazuri, nenda, atazoea. Sababu malengo hapa ni kumtengenezea mustakbali wake yule mtoto wa kielimu. Yaqulu shairu la tasha an adabi as-saghiri wa in shaka alama at-ta'ab. Kwa hiyo usichoke wala usisahau kumfundisha adabu mtoto mdogo, hata akiwa yuwashtakia uchungu wa tabu, wa uchovu, endelea tu. Fabadhlu aljuhdi fi ta'lim alabna wa tawsi'u madarikihim huwa min al'i'anati lahum. Kule kumfanyia bidii yule mtoto kumfundisha elimu na kukuza na kupanua ufahamu wake na elimu ni katika kumshughulikia yule mtoto.
Hii yaonyesha kuwa wewe wajishughulisha na jambo la yule mtoto. Liannahum bitabi'ati alhali la yudrikuna ahamiyata at-ta'lim fi sigharihim. Na hivi ndivyo ilivyo tabi'ati alhal, tabia ya hali ya watoto, hawajui umuhimu wa kile wanachokisoma wakiwa wadogo. Wacha watoto wako wewe unaowalea, ikiwa wewe ni mwalimu wasomesha, waliona hilo kwa watoto. Maskini yule mzazi ana bidii yule mtoto wake asome dini, ampeleka madrasa, lakini wewe unayewafundisha wale watoto waona wazi hao watoto hawana haja na hili jambo, sababu hawajui umuhimu wake. Hasa wakati mwingine utaona wafanye vituko hivyo, wafanye vituko vile, aona kama kile anachoamrishwa kile na kupelekwa nacho kama alazimishwa jambo ambalo si muhimu kwake yeye. Lakini ni lazima yule mzazi ashirikiane na mwalimu katika ile elimu kumfikia yule mtoto baadaye. Sasa walakin tuthmiru hadhihi aljuhud fihim inda bulughihim, utaona matunda ya ile mbio na juhudi uliyoifanya katika kumfikishia ilmu mtoto wako akishakuwa, akishabaleghe, utaona umuhimu wake. Wayaltamisu alabna'u thamarati hadhihi aljuhud bilimtinani lilwalidaini والاعتراف لهم بالإحسان وحسن الرعاية. Yule mtoto akishakuwa sasa, pengine ulipata tabu sana katika kumpeleka kumfundisha ajue kuisoma Qur'ani, pengine aihifadhi haswa Qur'ani. Yule mtoto aweza kuona kama wamtesa kweli kweli, maanake hili jambo si dogo, si jepesi, na watu waliona arauke, ahifadhi, afanye, pengine kule mwalimu akikosea atamchapa, atafanya hivi, lakini akishakuwa atakumbuka lazima zile fadhila ulizompatia wewe mzazi, hawezi kusahau. Pengine akiwa bado mdogo hakuelewi wewe, aona kama ambaye wampeleka mahali wateswa, afanywa hivi, afanywa vile, atakuja kuelewa baadaye na atakushukuru sana. Alivyokuwa mdogo alikuwa hakuelewi. Na hivi ndivyo ilivyo. Yule mtoto wa kulia hamuelewi mzazi wake katika yale mambo ya kheri anaomkimbilia kumfikishia. Iwakuwa wengine uchelewa sana, uchelewa mpaka baada ya kubaleghe pia bado yuwaona kama apelekwa atiwa pressure kama wanavyosema, asukumwa sana. Lakini polepole baadaye, maal asaf, wengine huja wakakumbuka wakishakuwa wakubwa, washakuwa na wao wana watoto. Sasa wale watoto wao sasa wafanya kama walivyo wao, sasa pia hawawaelewi wao mpaka wafike kule watakakofika. Lakini tutafanya nini? Lazima tujibidishe katika kufikisha ilmu kwa watoto wetu. Lazima aonyeshe amechoka, aonyeshe yuwaweza, utasoma, utasoma. Kwa hiyo umsukume yule mtoto katika yale ambayo yana kheri na yeye, baadaye atakuja kukushukuru. Na hivi ndivyo ilivyo mara nyingi, baadaye atakushukuru kwa ile kazi kubwa uliyofanya wewe mzazi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Jambo jingine katika suala hili, alhirsu ala husni intiqai man yakunu mualliman lahum. Mzazi atakikana awe na pupa ya kumchagulia makini mwalimu mzuri mtoto wake, awe atamchagulia yule mwalimu ambaye atawafundisha watoto wake, amchague yule mwalimu. Fayahrisu alwalidani ala as-su'ali 'anil abna'i fi almadrasati wa tafaqqudi umurihim wa mutaba'ati ahwalihim. Awe na pupa baba na mama katika kuwaulizia watoto madrasa kule wanakosoma. Awe yule mzazi waenda kujulia mtoto wangu aendelea vipi, kuna upungufu gani waona, tusaidiane vipi katika hili jambo, au mimi mwenyewe kama mzazi nyumbani naona upungufu kadha wa kadha wa kadha, vipi mwalimu utanisaidia vipi katika hili. Ule ushirikiano, ajulie jambo lao wale watoto na kufuatilia hali zao wale watoto. Sasa we angalia, jiulize we kama mzazi, hili walifanya?
Haswa haswa nikizungumzia zaidi haswa haswa katika madrasa. Wazazi wengi sana ambao nimekutana nao kwa mfano watamani kuona watoto wao wamehifadhi Qur'an sana. Hakuna mzazi utamuuliza wa Kiislamu, waonaje mtoto wako awe ni hafidhul Qur'an? Hakuna atakayekwambia sitaki. Lakini hawako tayari kujitolea katika ile kazi kubwa ambayo yatakana ifanywe ili yule mtoto ahifadhi ile Qur'an. Bimaana atakamleta yule mtoto kwa mwalimu, amwambie huyu hapa mtoto nakupa, atakayehifadhi Qur'an. Utafikiri pale kwa mwalimu kuna juisi fulani atapewa anwe, akinwa akirudi nyumbani ashahifadhi. Kumbe hajui yule mzazi kwa asilimia pengine zaidi ya 80 ya ile kazi itakuwa iko wapi? Nyumbani. Akija kule na kufundishwa ni kusikilizwa tu. Sasa kwa mfano mbio, sasa hapa paka hapa utahifadhi, enda kahifadhi wapi? Kazi hiyo ataifanya nyumbani. Hapa mpaka hapa rejelea, pitia hapa paka hapa. Kazi hiyo yafanywa wapi? Nyumbani. Akija siku ya pili atakana yashakuwa tayari. Sasa kazi kubwa iko kwa mzazi kuliko hata mwalimu, tuweza kusema katika jambo hili. Ikiwa hawezi yule mzazi kulifanya hili jambo, basi atafute mtu ambaye atamsimamia ile kazi yake. Kwani wangapi katika wazazi ambao Allah amewapa uwezo, yeye mwenyewe hajahifadhi wala ukimpa msahafu hebu soma, ataguna hapo paka ushangae. Lakini watoto wake wamehifadhi Qur'an. Vipi? Achukua mwalimu amwambia, kwa hisani zako nitakusimamia mimi kila mwezi, waangalie watoto wangu mimi siwezi bwana, wewe waangalia. Na lile jambo la miaka mitatu minne lishaisha, alhamdulillah. Ushamtengenezea mtoto wako mustakbal mzuri sana dunia na akhira. Kwa hili ni jambo muhimu sana kushughulikiwa. Usiwe watarajia kuwa wewe ukimpeleka mtoto wako madrasa basi usimuulizie, usitake kujua hali yake, wala wengine hata wewe mwalimu hamjui. Akiambiwa mwalimu wa mtoto wako, sijui bwana, kuna jamaa nafikiri kule, wewe vipi? Sije mkawapeleka watu wenu kwa uvutaji bangi nyinyi. Maana yafanyika, mwalimu mkatagati ndio yuwasomesha pale, mpigaji mabangi ndio yasomesha pale. Wewe habari una mtoto wako yokuzwa na mtu ovyo kabisa, hata habari una. Kwa nini hakuna madrasa pale mtaani pale nambwaga pale? Wajua ndani mwalimu, wajua yukoje yule mwalimu. Je, waweza kumfikishia hiyo elimu unaoitaka kwa mtoto wako? Sizungumzii upande wa mashule, alhamdulillah, upande wa mashule mashallah, wazazi wako on toes pale. Akifeli tu kidogo, mwalimu hapa kuna nini? Yataka tuition. Hii lazima kuwe na tuition. Bei gani tuition? 1000 kwa jisali moja. Tayari tayari. Kwa hivyo itakuwa ngapi hiyo? Mtoto atoka asubuhi saa 12 enda shule. Shule yenyewe mpaka saa 12. Ana homework huyo na ana tuition. Haambiwi achoka huyo. Lakini angalia watoto wanaosoma dini kila siku ulizwa, wewe utamaliza lini? Lakini haulizwa mpaka lini wewe wasoma? Wewe wasoma tu, wasoma tu. Lakini akienda akisoma jambo la dunia kwa mfano, alipofikia muhimu sana, usitosheke na elimu hii bwana. Umfikia wapi wewe? Mimi sasa nimefikia nasoma masters. Hiyo haitoshi hiyo. Nenda tena juu. Jua kile ukienda juu zaidi, kile ukienda juu zaidi wakaribia kufa. Kile ukienda juu zaidi wakaribia kufa. Dini yako waijua? Si makosa mtu asome dunia yake, hakuna kosa, lakini isimpeleke yeye kuzembea katika nini? Katika dini yake. Soma vizuri kabisa dunia yake, lakini sikupelekee wewe ukaje ukazembea, hujui swala yako, hujui kuisoma Qur'ani, hujui wala huna habari. Makosa sasa. Na mzazi waweza kuwa wewe ndio sababu unaichangia katika hilo. قال وتشتد أهمية الأمر إذا كان التعليم في الدين والشرع، فالنظر عمن يأخذ الأبناء أمر دينهم من أهم الأمور وأشدها. أسمنا umuhimu wa hili jambo wazidi Ikiwa ile ilmu ni ilmu ya dini na ilmu ya kisheria, kumtizama yule ambaye mtoto wako achukua dini yake kutoka kwake, hili jambo muhimu sana. لأن فيه تسليم عقل وفكر الأبناء إلى من يزرع ويغرس فيه ما يعتقده ويدين به. Kwa sababu wewe wapeleka akili ya mtoto wako na fikra yake kwa mtu ambaye yeye ndiye anayepanda ile itikadi na namna atakavyokuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala iwapanda hiyo, sawaun kana bikalamihi am bi akhlaqihi wa tasarrufatihi, iwe sawa kwa maneno yake au kwa akhlaq zake yule mwalimu na tasarrufat zake. Fa inna al-akhlaqa min al-muallimi mu'athiratun 'ala al-muta'allimi, kwa sababu zile akhlaq kutoka kwa mwalimu humwathiri yule mtoto. Akhlaq za yule mwalimu humwathiri yule mtoto. Sasa hapa ni lazima uchunge sana. Yule mwalimu akiwa na mapungufu katika dini yake, mara nyingi atamrithisha yule mtoto jambo hilo. Na hapa ndio kwenye hatari sasa, hatari sana. Kwa mfano, ukampeleka mwanawe ende akasome kwa mashia, ujue atapandikizwa katika kichwa chake kuwa masahaba ni watu waovu, awalani, awatukane, kisha kesho aje kumwona mtoto wako azungumza maneno kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu umempeleka mahali sipo. Au ukampeleka mtoto wako kwa makhurafi, watu wa midundiko, yule mtoto atakuwa mtu wa midundiko. Kwa kesho usishangae aimba, apiga kelele, acheza kama mwenda wazimu, hivyo tutakuja kumwona namna hiyo. Akili yake yote iko katika mambo ambayo si sawa kwa Muislamu kuitakidi. Wala usishangae katika hilo, kwa sababu ile mwalimu wake ndivyo alivyo. Kwa hivyo yeye achukua zile akhlaq na hali aliyokuwa nayo mwalimu wake. Yuqalu inna Umara ibn Utba, hapa katika kintajaribu, dhahaba ila muaddib ibn abnaihi waman yuallimuhum faqala lahu. Umar ibn Utba alikwenda kwa yule anayewafundisha adabu watoto wake na kuwafundisha, akamwambia liyakun awwala islahika baniya islahuka linafsika, jambo la kwanza kabisa katika kuwatengeneza watoto wangu, mwanzo jitengeneze wewe, jiangalie wewe mwalimu, tabia zako na nini, jiangalie wewe mwanzo. Fa inna uyubahum ma'qudatun bi'aibika, kwani aibu zao au pungufu za hawa watoto, ikiwa wewe una aibu, basi ile aibu itashuka kwa nani? Kwa wale watoto. Ikiwa yule mwalimu ana mapungufu, utayaona yale mapungufu kwa watoto. Falhasanu indahum ma sana'ta walqabihu indahum ma tarakta, zuri kwa wao ni lile ulilolifanya wewe, na ovu kwa wao ni lile uliloacha wewe, wa kuangalia wewe wale. Ndio maana nikawatajia pale, usishangae jamaa ampeleka mtoto wake kwa mwalimu. Hasa kuna baadhi ya walimu, huyo mwalimu mlaji magati, yani ikifika Jumamosi na Jumapili pale jioni aonekana mtaani apiga miraa na marungu. Nani ustadhi? Hakuwa ni sisi tukuyaona sisi, si alikuwepo tu zamani, siku hizi yampungua pungua sijui, lakini kwa nazungumzia madrasa za makhurafi walikuwa wafanye hivyo. Kisha akiambiwa nani anakuambia haramu wewe? Sisi tulikuwa na mwalimu avuta sigara, sisahau mimi. Skuli kulikuwa na somo laitwa dini, nisoma primary. Sasa huyo mwalimu wa dini avuta sigara. Sasa kuna watoto walikuwa mafidhuli darasani pale, akiingia yule mwalimu anyosha mkono mtoto, hukumu ya kuvuta sigara nini mwalimu? Auliza kusudi, wajua mwalimu avuta sigara. Basi watia choki hapa katikati ya vidole, watia choki. Kama kuna mtu alisoma na sisi shule kule yuelewa anazungumza nini. Kisha kwambia wataka kujua nini?
Hukumu kuvuta sigara, kisha yuenda kule ujifanye yuenda yataka kueleza, sio unaangalia mbele, akupaga ugoto huyo mpaka kichwa chako cha dunda na ile deski uliokuwa. Kisha kwamba uliza tena, unataka kujua nini? Utauliza. Time ya break ikifika, alikuwa akivuta SM, sisahau. Utaona iko hapa mfukoni, aitoa. Wanafunzi wamuona yule mwalimu wa dini we. Avuta we, akimaliza we darasani aingia pale, watu wamuona hivi na macho. Akizidiwa zidiwa sana, sema hii makruhi, si haram, ni makruh. Kwa wale watoto wa kulia kuja, hii jambo makruh hili, kwa makruh ndio sawa kuifanya. Ha, mwingine huo tusomesha, alikuwa imamu msikiti fulani, siutaji, wakati huo 90s ama late 80s zile 89 90 91 huko, antia marungi mfukoni aswalisha watu msikitini. Huyo huyo yuwala msivuta sigara tu na yuwala na marungi. Akikaa hivi yale marungi yakaanguka. Nyinyi muona anafahamu mzaha urabbi, yale marungi yalivyoanguka ndio ikawa mwisho kuswalisha, akafutwa kazi ya uimamu. Sasa huyo mwalimu anchukuliwa asomesha dini shule. Wewe watarajia vipi huko chini? Si mtihani tu, mtihani mkubwa sana. Sasa tulikuwepo na walimu wa mfano huo. Kuna mmoja alikuwa ikifika jioni aketi maskani wala marungi, kisha akiulizwa tena yuwatu na ayat, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, tumeumbiwa vyote hivi. Ati hii ni dalili ya kuwa marungi ya halali. Basi pia nguruwe unaumbiwa. Kwani nguruwe ukuumbiwa? Na mbwa pia. Kesho tukuone wauza nyama choma za nguruwe na mbwa, itakuwa sawa? Lakini mwalimu afundisha asema maneno kama haya. Mwalimu afundisha. Ni makhurafi nyinyi? Ndio wachezea watu sana huko nyuma. Sana. Nawaambia wazi wazi. Huko nyuma mliwachezea watu sana sana. Imamu amaliza kuswalisha pale, mwalimu wa madrasa akitoka cheza dhumna. Piga dhumna kweli kweli na karata Ramadhani usiku. Wengine wakesha, walimu hao na kuoa huko wapiga vigelegele salama. Haya mambo ya ajabu ajabu mwayafanya mwalimu wewe. Kwa hiyo mzazi achunge sana mapungufu ya mwalimu yatakwenda kwa nani? Yatakwenda kwa mtoto wako. Qala allimhum kitab Allah wala tumillahum minhu fayatrukuhu wala tad'ahu minhum fayahjuruhu. Wafundishe watoto wangu kitabu cha Allah, na unapowafundisha usiwafundishe mpaka ukawachosha katika ilmu. Kuna baadhi ya walimu pia wako hivyo, mtoto hana hata breki. Na wala usiwawache we mpaka wakazembea. Kwa hivyo jua namna ya kwenda na siasa ya mtoto ili asichoke, aendelee katika kusoma ile ilmu. Qala rawihim min ash-shi'ri a'affahu wa min al-kalami ashrafahu, wafundishe katika mashairi ya Waarabu yale yaliyo bora kabisa ambayo hayana maneno machafu ndani yake. Fundishe mashairi ambayo hayana maneno machafu ndani yake na maneno matukufu zaidi wanapozungumza. Wala tukhrijhum min ilmin ila ghairihi hatta yuhkimuhu, wala usiwatoe kwenye ilmu moja kuwapeleka kwenye nyingine mpaka mwanzo waijue vizuri ile unaowafundisha. Sasa wakishashika ndio wasonge. Tadarruj, kwenda kuanzia ilmu ndogo polepole kwenda kwenye ilmu kubwa. Qala fa inna izdihama al-kalami fi as-sam'i mudhillatun lilfahmi, maneno yakiwa mengi humfanya mtu hafahamu kuzungumzwa nini. Ambia maneno mengi yule mtoto, information zimekuwa nyingi mpaka yachanganyikiwa, yachokesha na yampoteza. Qala tahaddadhum bi wa adibhum duni, wakifanya makosa wale watoto watishie kuwa utakuja kuniambia mimi, wewe utakwenda kumwambia babako, naye pengine amcha yule baba.
Lakini asema alafu uwatie adabu wewe, si lazima uniongoje mimi nije, wewe watie adabu. Fakun katabibi alladhi la yuajjilu bid-dawa'i qabla ma'rifati ad-da, kuwa kama mfano wa daktari, usifanye haraka katika kumpa mtu dawa kama daktari mpaka ujue maradhi yake nini, sio hivyo? Hivyo ndivyo anavyotakikana kuwa mwalimu, kumsoma yule mtoto ajue matatizo yake nini, kisha ndiyo aangalie amfanye nini. Wajannibhum muhadathatan nisaa, na waepushe zaidi wanangu kutokamana na kukaakaa na wanawake au kukaakaa na watoto wa kike. Na hapa Sheikh akasema, naona muda umesonga, lakini acha tumalizie hapa. Walaalla alwasiyata alakhira takhtassu bidhukuri min alabna'i duna alinath, huenda huu wasia wa mwisho wafungamana na watoto wa kiume pasi na watoto wa kike. Wahiya aujabu fi haqqi alabai min haqqi almuallimi, na hili jambo ni wajibu zaidi kwa wazazi kuliko hata walimu. Fayatanabahu alwalidu fi hali ma kana ibnuhu mumayizan an yub'idahu an majalis an-nisa, yule baba amtizame na atanabahi kwa mtoto wake, haswa akiwa sasa ni mumayiz, yajua kutofautisha, yajua kupambanua, awe atamweka mbali mtoto wake kutokamana na kukaa na wanawake. Wala yahbisuhu ma'ahunna, asiwe atamfunga yule mtoto na wanawake, yuko nyumbani tu na wanawake na watoto wa kike, na hili nyote mafahamu athari yake mbaya. Kay la ya'tada al-ibnu ala ad-dha'f wal-muyu'a, isije yule mtoto akawa na uzoefu wa udhaifu na kulegea kama walivyo wanawake. Wanawake ndivyo walivyo, ni tabia yao, watakana wawe hivyo. Lakini huyu ni mtoto wa kiume. Sisi huku kwetu tukasema nini? Atavia yule mtoto wa kiume, mwisho mwendo wake wa kama mwendo wa wanawake, mwisho matamshi yake akizungumza azungumza kama wanawake. Nini? Ni kwa sababu ya kukaa sana na watoto wa kike, kukaa sana na wanawake. Mwisho waweza kumwona mwanamume ana tabia ya umbea umbea, mara nyingine ketiaswa na wanawake ambao wapenda umbea. Ukamwona mtoto wa kiume apenda umbea, apenda mambo ya usabasi usabasi na udaku. Kwa nini? Kwa sababu alikaa sana na wale watu wanaopenda tabia hizi mbovu. Kwa hiyo hili pia takana mzazi achunge. Tena bal ya'khudhuhu ma'ahu ila majalis ar-rijal, baba atakikana amchukue mtoto wake katika vikao vya wanaume, akiwa yuenda kukutana na wanaume wenzake, kama hakuna siri pale, labda mazungumzo ama nini, basi amchukue mtoto wake wa kiume aende naye katika sehemu kama zile, aone wanaume wakaa vipi, aone wanaume wazungumza vipi, adabu walizonazo wanaume, ajue mambo hayo. Fayataallamu tariqata hadithihim, ajifundishe yule mtoto njia ya wanaume wanavyozungumza. Wayarifa adatihim, ajue ada za wanaume wako vipi. Na hii tukizungumza si wanaume ovyo, usimpeleke kwenye vikao vya wanaume wala marungi, sio vuta bangi, afanya kwa watu ambao wana heshima zao. Qala wayatakhallaq biadabihim, ili apate kujipamba na adabu za wanaume. Wayanzura kaifa yasluku ma'a an-nasi suluk al-hasan, na aangalie yule mtoto vipi ataweza kuamiliana na watu kwa tabia nzuri, kwa muamala mzuri. Wa bihadha tangharisu fihi sifatu ar-rujula biwuduhin wa dhuhur, na kwa kufanya hivi ndio ukaona wapanda zile sifa za uume kwa yule mtoto wa kiume akulie nazo. Na hili jambo haswa katika asri hii tunaishi ya watu wa ajabu. Leo nchi haswa zimesimamia jambo la kutaka kulazimisha watoto wa kiume wawe mfano wa watoto wa kike na watoto wa kike wawe mfano wa watoto wa kiume, yani kinyume kabisa na vile Allah alivyowaumba binadamu. Na hii ni hatari jamani, wallahi ni hatari iliyoenea sana. Tuchungeni watoto wetu sana, hasa katika asri hii tunaoishi sisi.
Tizama mtoto wako yuwatembea na nani, mfundishe mtoto wako wa kiume uume kama vile wamfundisha mtoto wako wa kike uke. Yule mtoto wa kike awe na wanawake ajifundishe uke, watu wanawake wawa vipi, na huu mtoto wa kiume mfundishe uume, wanaume wawa vipi, wako vipi. Na hili litakuwa kwa tarbia unaomlea nayo mtoto wako. Kwa hivyo chunga mtoto wako asizoee kukaa kaa na wanawake. Hii hatari sana. Zamani nakumbuka sisi tukidanganywa, ukimuona mtoto wa kiume kidogo hivi, yani hamnazo hamnazo, wasema yule, kuna lugha alikuwa akitumiwa kama amepigwa na upepo wanawake, yani alikuwa kijamba jamba wale wanawake, akivuta vuta harufu yao, ndio hivyo alikuwa, sijui nitumie lugha gani ili nieleweke, lakini wasema yule bwana hivyo yani. Lakini kumbe si maana yake hiyo. Maana yake ni kule kukaa na wanawake mpaka mtoto wa kiume akawa namna ile, si sawa. Mtoto wa kiume atakana kacheze na wenzake watoto wa kiume, akae na wanaume mpaka auzoee ule uume, watu wako vipi. Muhimu sana ili jambo, kama anavyorejelea haswa katika asria ambayo sisi twaishi, ambayo mujtama hausaidii katika kuwalea watoto. Kuna kazi kubwa sana, kuna kazi kubwa sana kwa mzazi katika kumlea mtoto wake. Naktafi bihadha alqadr. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Nasal Allah an yahdiyana wa yahdi awladana. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.